Habari wapendwa, natumaini ni wazima wa afya. Karibuni tena kwenye kipindi chetu ambapo leo hii tunakwenda kujifunza jinsi ya kukata na kushona A-line sketi ambayo ina lastiki kwa juu. Inaitwa A-line kwa sababu ina umbo la A, yani imeshika kiunoni na baada ya hapo inaachia.
Tunaposema A-line sketi, hii ni sketi ambayo inakuwa ina umbo la A, yani inakuwa imeshika sehemu ya kiunoni na kuanzia hapo inashuka mpaka chini. Na kwa hiyo tunaposema A-line sketi, inaweza ikawa ni sketi ya tight ambayo inakuwa haijashape kwa chini, inakuwa imeshika tu kiuno na kushuka chini. Inaweza ikawa ni sketi ya mshazari ambayo imemwaga na kuanzia kwenye hips ikaanzia hapo kumwaga, au inaweza ikawa sketi ya solo ambayo solo hii inakuwa imemwaga, imeshika tu kiunoni kisha ikamwaga. Kwa hiyo A yako ni wewe utakavyotaka kuipanga iwe A iliyomwaga kiasi gani. Urefu wa sketi yetu hii ni inchi 25 na kiuno chetu ni 28. Kwa hiyo tutakwenda kukunja kama solo ambayo si solo ya kumwaga. Kwa hiyo tutakunja namna hii. Tukishakunja hivi, tutapima urefu wa sketi yetu. Kwa hiyo tutaangalia 25 inapoishia, 25 iko inaishia hapa. Tutaongeza na inchi moja ya balance, tutaweka kwenye 26. Hatutaweka inchi za kushonia kwa sababu huku juu tunaweka belt, na kama tunaweka belt, hiyo belt itahusika kwenye inchi za kushonia. Kwa hiyo kama hapo ukiangalia hii sehemu ni pana sana, haiwezi kutoshea 7. Tutakwenda kupapunguza kiasi ili kiuno chetu kiweze kutoshea. Kwa hiyo mnaweza kuona upana wa huku chini ni upana wa 19 tu, sio pana sana. Na ukiangalia hapa sehemu ya hips yetu itaingia na kubaki. Kwa hiyo tutapima 7 yetu ambayo 7 ni kiuno, lakini tutaongeza na inchi moja ya kushonia, itakuwa kwenye 8. Hicho ndio kiuno chetu, na kwa huku chini tutalinganisha namna hii, kisha tutakwenda kukata. Kwa hiyo mnaweza kuona sketi yetu umbo lake limekaa kama A, yani umbo limekuja huku kidogo kisha huku inakuwa pana kiasi. Kwa hiyo iko namna hii. Baada ya hapo tutakata kipande cha pili cha hivi, kwa sababu zipi yetu tutaiweka pembeni, kwa hiyo haina shida. Lakini kama utataka kuweka zipi yako kwa nyuma, basi kifuatacho utaongeza kidogo na sehemu ya zipu, kama ambavyo tumekunja kipande cha kwanza. Na hichi kipande chetu cha mwanzo tutakiweka juu ili tuweze kutoa kopi ya kipande cha pili. Tutakwenda kukata. Kwa hiyo mpaka hapa tumemaliza kukata vipande vyetu viwili vya sketi yetu hii, na hatua itakayofuata tutakwenda kushona ilivyo. Okay, wapendwa, tutaanza kushona sketi yetu ya A-line ambapo mimi nimeamua kuiwekea lastiki, lakini kama wewe utaweka belt pia ni sawa. Kwa hiyo nitakwenda kuunga huku pembeni, huku pembeni nitakwenda kupaunga, na huku pia nitakwenda kupaunga. Kama mnavyoona tumeunga pembeni. Kwa hiyo kifuatacho tutapima kiuno chetu hapa tuone tuna ngapi. Tukipima hivi tuna 16. Kwa hiyo tumekata belt yetu hapa, tumekunja mara mbili, ambapo kiuno chetu kilikuwa ni 16. Kwa hiyo na hapa tunatakiwa tuwe na 16. Hapa tuna 16 na nusu, sio mbaya kwa sababu huku nusu inchi tutakwenda kupaunga huku pembeni. Kama ambavyo mko mnaona huku pembeni tumekwisha kupaunga, na kwa sababu tumepaunga tumechukua lastiki ambayo ina upana wa tupime, ina upana wa inchi 9 ikiwa imekunjwa mara mbili.
Kwa upana tuliochukua ni upana wa inchi 18 na kiuno chetu kina 28. Kwa hiyo tumepunguza inchi 10 kwenye kiuno chetu, ni kwa sababu hii lastiki inavutika sana. Kwa hiyo kifuatacho tutakwenda kushika hii belt yetu. Belt yetu hii tulisahau kuipima urefu wake. Urefu wa hii belt ni inchi 4.5. Kwa hiyo kifuatacho tutakwenda kuweka hivi, kisha tutakuwa tukishona chini ya lastiki. Kwa hiyo hapa lastiki hatutoishona, tutazunguka kote tukishona kwa hapa. Kwa hiyo kama ambavyo mko mnaona, lastiki hatujaishona, inacheza namna hii. Kifuatacho tutakwenda kuchukua sketi yetu ambayo ni hii hapa, na baada ya kuichukua sketi yetu ndo hii, tutakwenda kushona namna hii. Kwa hiyo uzi wako ulipopita hapa ndipo utakapokwenda kuupitisha tena. Hakikisha lastiki huishoni. Naona? Kwa hiyo hapa nishaweka lastiki namna hii. Kwa hiyo ukifungua sketi yetu itakuwa namna hii. Huku ndo sehemu ya kiuno na huku ndo chini. Kwa hiyo huku chini tutakwenda kufanya overlock na kwa ndani pia, na sketi yetu itakuwa imekwisha kamilika.